Na kila nikija hapa Dar es Salaam mimi ni msiba, ni kupigwa au kuahirishwa. Kwa hiyo sio niongee labda kwa nafasi yangu ambayo ninayo kwa upande wa wachezaji wa Simba, mimi siwadai, mimi siwadai Simba, mimi sidai. Na kwa sababu tulikuwa na msimu mgumu, sisi tulikuwa tunatengeneza timu, lakini kwa kiasi kikubwa sisi tumefanikiwa. Naweza nikasema sisi tumefanikiwa kwa sababu sisi tulivunja timu nzima, tulianza na upya. Lakini kwa nafasi hii tuliyofikia, niseme tu neno moja, cha kwanza tumefanikiwa. Hilo nitoe tu wasi kwamba haya mengine ni mambo mengine. Lakini kwa mfano mechi hii ya leo kuahirishwa tarehe 15 labda na kuija tarehe 25 ni heshima, labda kutokana na mazungumzo ya kuheshimu taifa hili kwamba kuna nchi zimefungiwa, lakini tunafanyaje? Tumeamua kuja. Lakini sina budi kusema kwamba wana Simba wote tuwaheshimu wachezaji kwanza. Moja, hatuwadai. Sisi tulikuwa tunatengeneza timu, lakini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kuhusu timu yetu pamoja na uongozi wetu, hatuna namna, labda tuachie wao. Wao wanaelewa sisi tunaumia vipi. Mimi kama mimi ni mshabiki lialia, nakuja imeahirishwa, nakuja nimepigwa. Sijaifika Dar es Salaam hapa nikapata raha, lakini navumilia. Simba naipenda na napambana nayo. Lakini kwa msimu huu sina maneno mengi ya kuongea. Mimi naamini tumefanikiwa. Kuna timu
Kufanikiwa kuingia fainali, kufika fainali, lakini kwa upande wa kucheza na Yanga mmepigwa mara zote.
yani nimependa, yani Yanga mimi sihofii, naamini wakati mwingine na muda mwingine tutakuwa safi tu.
Na nyie mlikuwa mnawaambia kwamba msitangaze ubingwa kabla hamjacheza na Mpanzu.
Ndio leo wamemkaba. Nani mimi kama mimi huwezi kutangaza ubingwa hujamkaba Mpanzu. Nilikuwa na uhakika na timu yangu, naelewa wapi tumetoka, imekueje mpaka hapo. Lazima umkabe kwanza Mpanzu. Sasa leo watangaze tu, ni uhalisia halisi, lakini tuikubali timu yetu kwamba imepambana na hatuidai. Labda kwa nafasi nyingine tuwaongelee viongozi tu, labda ndio wajirekebishe, kuna vitu vidogo vidogo.